Breaking news. Museveni is no more. We, Museveni tunaambiwa hayuko, ametuacha. Ni nini kinakula watu? Shida ni nini guys? Museveni hayuko, ametuacha. Museveni wameachania na Raila mwaka mmoja peke yake, ako na 79 na Raila ako na 80. One year pekee wameachana. Na unakumbuka walikuwa marafiki, na kuna mtu alisema, kuna video fulani inatembea sana sana sana. Kuna mtu alisema Museveni ndio alihusika na kifo cha Raila. So pengine Mungu ameamua waondoke wote pamoja. East Africa. Tunahitaji kuomba. Kama wewe una passport yako inasoma East Africa, tunahitaji kuomba. Tunahitaji maombi. Unaona hata Suluhu Samia wa Tanzania, nimesikia pia na yeye anapumua damu. Utupe nguvu Baba, tufariji sisi na neno lako Baba lituweke huru. Wacha nipumue guys, si kawaida. Si kawaida. Alafu kuna pasta mmoja mi najiuliza, ama pastors guys, mkisema fulani anaenda, kwani hamnanga suluhisho ya kurudisha huyo mtu? Juu kuna pasta fulani alikuwa anasema Tanzania, Uganda na Kenya kutakufa watu. Akasema Kenya ni watu wawili, sijui Tanzania ni wangapi. Mi najiuliza mapastors, mkituambia watu watakufa, hamnanga suluhisho? Hamna suluhisho kabisa. Tunaendelea tukipoteza watu. Enyewe miaka 70, enyewe kukaa miaka 70 si kidogo kulingana na vile kuko. But hakuna suluhisho guys. Hivi sahii mtu akikwambia utakufa, Mungu aliyekuletea ufunuo, si uko na uwezo wa kucancel? Kwa nini usicancel guys? Tumekuwa tunapoteza watu tunaowapenda. Sasa Raila, unaona watu vile wamelia. Hatujamaliza kilio yetu, tumeingia Uganda. Sijui tukitoka Uganda tunaenda wapi? Please pray for each other. If you are a friend from Africa, muombee. Kama wewe unatoka Afrika, ombea kila mtu. Si rahisi. Hii ni breaking news ya usiku, ya jioni. But pray each other. Uhai siku hizi ni kitu kadogo sana ambapo hakaonekani. But anytime unaweza kusikia mtu mkubwa yuko. Hatujawahi kupoteza Kenya. Mtu wa mwisho tulipotezanga, I think ni Moi. Moi, Kibaki alikuja, tukampoteza, akaaga Kibaki, but alikuwa mzee. Tukakuja tukapoteza Moi, ambapo Moi alikuwa mzee. Tulipoteza Kenyatta first. Kenyatta alikuwa mzee pia. So sijui hii yenye imekuja, watu wakifanya siasa, wakifanya kampeni, mkienda huku na huku, mnakuja mnapotea. Watu wanapotea tu. Tulipoteza kutoka wakati huo. Sorry, nilikuwa nimepata call. Tumepoteza, yani tumepoteza watu siku hizi hawakai, si kama kitambo. Najua kitambo tulikuwa tunaamini mtu mwenye tulipoteza kitambo akiwa kijana ni Kijana Wamalwa. Huyo naye nakumbukanga vizuri sana. Huyo naye tulimpoteza akiwa mdogo, tukiwa mdogo kabisa. So sijui watu siku hizi, sijui ni shida ni nini, sijui ni vyakula vyenye tumekula ama ni siasa, but miaka ile si kidogo. But tunafaa tuombee Afrika. Mi nimekuja tu kuambia tuombee Afrika. Sina mambo mengi. Sina mambo mengi. Tuombee Afrika. Si rahisi. Unaona huko nasikia pia Samia sijui ako na Ni mgonjwa. So huwezi jua ya Mungu, guys. Ombea Afrika, ombea mwenzako yeyote, ombea mwenzako. Mungu atubariki. Thank you guys.